Kama kuna kazi ambayo huwa inanipa shida sana ya mtu unamteua halafu baadaye unamtengua, ni kazi ambayo ina machungu, lakini saa nyingine inabidi mtu fanye. Mheshimiwa Makamu wa Rais amezungumza kuhusu Morogoro na nimeshukuru aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro yuko hapa, lakini ukweli bila unafiki, kama kuna mkoa ambao ulitusumbua sana katika kuongoza ni mkoa wa Morogoro. Mambo mengi yalikuwa hayaendi. Nisipolisema hili nitakuwa mnafiki, na mimi sitaki kuwa mnafiki. Ukienda kwenye halmashauri, matumizi ya fedha ni ovyo. Nilimtuma Mheshimiwa Jafo akatembelea halmashauri zile, yeye kama waziri wa TAMISEMI, akakuta mambo ya ovyo. Vituo vya afya tumepeleka fedha kule haviishi, lakini fedha zipo. Migogoro hiyo ya ardhi iko kila mahali. Kuna wawekezaji pale wa tumbaku nao wanataka kukimbia na kiwanda chao. Kila unapogusa ni ovyo. Tukaanza kutoa, kwa mfano wakurugenzi tukatengua, tulitengua wa Malinyi, tukafikiri tumetibu, hamna. Tukaenda wa halmashauri ya Morogoro vijijini, nafikiri ya wapi na Ulanga, huyu anakumbuka mahali vizuri. Yupo mkurugenzi ameshawahi kununua madawa ya mchwa ya milioni 66. Anajenga kituo cha afya, lakini madawa ya kuua mchwa kwenye eneo lile milioni 66, na akanunua ya milioni 1.8, na madawa yote hayakutumika, yakatumika robo tu. And he don't care. Aliyekuwa rasi wa pale nilimwambia chief secretary astaafu mapema. Yeye kazi yake ni kupanga walimu wa shule za sekondari na za msingi, anawatoa vijijini na kuwaleta mjini wanaozungumza naye vizuri. Sasa ukishajiuliza mkoa na una mkuu wa mkoa yuko pale, unajua automatically kwamba mkuu wa mkoa ameshindwa kuhimili mkoa wake. Ukishapewa mahali umeaminika kwa Watanzania wote, halafu hakuna kinachofanyika, walioko chini yako wanafanya mambo ya ovyo, maana yake wewe hutoshi. Ukishaona mkuu wa wilaya na mkurugenzi wanagombana na wanachogombania ni masilahi, mkuu wa mkoa hujawahi hata kukemea hata kuchukua hatua, maana yake hutoshi. Na ndiyo maana kwa upendo mkubwa sana Dr. Kebwe mimi nampenda sana, ni doctor by profession, lakini kwenye uongozi wa mkoa ulimshinda. Kila mahali unazungumza, saa nyingine unazungumza kwa parables. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, shughulikia hili, nitashughulikia mzee. Na ndiyo maana nikasema hapana. Waziri mkuu ameenda kule, ananiambia mzee, huku ni shida. Sasa nazungumza hili kwa mfano tu kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Haiwezekani watendaji wote walioko chini yako wana underperform na wewe uwe uko hapo juu ujisifu wewe ni mkuu wa mkoa.
Haiwezekani. Haiwezekani ukawa waziri watu walioko chini yako hawaperform ukajiita wewe ni waziri. Ndio maana tukasema ngoja tubadilishe mkoa huu. Na nikasema ngoja nimpeleke huyu mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa CCM Arusha. Ninajua nampeleka mahali kwenye challenge, na huu ni mtego mkubwa kama alivyozungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu wafugaji kule anawajua ni watu gani. Inawezekana labda na yeye akawa mfugaji kule. Sasa nimempeleka huko huko akatatue matatizo ya wafugaji kulishia mifugo ya wakulima na wakulima kulima kwenye maeneo ya wafugaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una challenge kubwa, kaa tu baba, lakini nataka ukaitatue. Lakini ukatatue pia migogoro katika halmashauri. Baadhi ya wakurugenzi katika mkoa mzima ule wa Morogoro huwa wanachangishana hela za kuja kuleta makao makuu, na ndiyo maana miradi haiendi. Unapeleka fedha bilioni 1.3 za kujenga hospitali ya wilaya, inakaa miezi 6 hata jengo halijaanza kujengwa. Tunawanyima haki wananchi maskini ambazo hizo ni kodi zao. Yaani kiukweli tulitakiwa ule mkoa wa Morogoro tuutolee demo, kufukuza kuanzia mkuu wa mkoa mpaka mtendaji wa kijiji huku. Unaanza na fresh, ndio lesson ingeingia vizuri. Tena unawafukuza siku hii moja, unawataja majina, mkuu wa mkoa wa wapi, lasi, DC wa wilaya hii, dasi, katibu tarafa, mtendaji, wote unawafagia, alafu wanaondoka salama. Alafu siku hiyo hiyo unakuwa na replacement nyingine ya kuweka pale, kwa sababu ni aibu makosa yako mpaka aje mkuu wa mkoa, makamu wa rais ndiye aje akueleze na wewe uko pale. Kwa hiyo rasi wa Morogoro kafanye kazi.